China na India zimetoa wito wa mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine. Ukraine na Urusi zashutumiana juu ya mashambulizi ya kila upande. Na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz asema mazungumzo ya ununuzi wa gesi kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu yanapiga hatua. Habari kamili. Kiev. Ukraini na Urusi zimetupiana lawama leo juu ya mashambulizi dhidi ya raia kusini mwa Ukraini wakati Moscow ikijaribu kuhalalisha vita vyake vya miezi 7. Jeshi la Ukraini lilisema mapema leo kwamba vikosi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi kadhaa ya makombora na ya anga vikilenga vituo vya kijeshi na makazi 35 ndani ya saa 24 zilizopita. Shirika la habari la Urusi RIA limeripoti kwamba vikosi vya Ukraine vimelipua hoteli katika mji wa Kherson na kuwaua watu wawili. Mgogoro huo umezidishwa makali na hatua ya kuendeshwa kwa kura ya maoni katika majimbo ya Ukraine yanayoshikiliwa na Urusi. Ukraine na nchi za Magharibi zinasema kura hiyo ya kuamua kuwa sehemu ya Moscow ni ya uongo na imetengenezwa ili kuhalalisha unyakuaji wa maeneo zaidi ya Ukraine na kuzidisha uhasama. Umoja wa Mataifa. China na India zimetoa mwito wa mazungumzo ya kumaliza vita vya Ukraine na kuashiria kupungua kwa uungaji mkono thabiti katika sera ya uvamizi wa mshirika wa jadi Urusi. Katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi amezitaka Urusi na Ukraine kuzuia mgogoro huo kuenea na kuathiri nchi zinazoendelea. Amesema suluhisho la msingi ni kushughulikia wasiwasi wa kiusalama wa pande zote na kuwa na muundo wa usalama wenye usawa, thabiti na endelevu. India kwa upande wake ilisema kuwa inasimama katika msingi wa amani na kutoa wito wa mazungumzo na diplomasia kama suluhisho pekee. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alitumia hadhara hiyo kuzishtumu nchi za Magharibi kwa kampeni ya kuchukiza dhidi ya Moscow.